Taarifa ya utekelezaji wa shughuli za maendeleo kutoka kata ya Meserani kipindi cha robo ya pili, Oktoba to Disemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabrasha hili limesheheni changamoto kadhaa kutoka kila idara au kutoka kila sekta. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda niombe tu niende moja kwa moja kwenye changamoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee kutumia fursa hii kushukuru serikali kwa kutupa sekondari mpya ya Meserani na Mswakini na Migungani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo ya serikali ilikuwa shule hizo zianze kutumika mwaka huu 2023. Lakini kwa sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, miundombinu mingi zimekamilika, lakini tuna upungufu mkubwa ya nyumba ya walimu, nyumba ya watumishi. Na hiyo ndio imepelekea basi shule hiyo isiweze kufanya kazi mpaka sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile kuna ukosefu ya samani, kama madarasa yapo lakini madawati hayajawekwa. Wafadhili wa Meserani Project wao wametujengea mabweni mawili na hapa hapa wanaweka na miundombinu ikiwa maana vitanda wanainunua wanaweka wao. Na sisi kama serikali tumejenga madarasa lakini hatujaweka zile samani kama madawati na kadhalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia shule hiyo bado umeme haujafikia, lakini nashukuru nimeona nguzo zinatembea. Kwa hiyo ni matumaini yangu makubwa kwamba siku moja basi umeme utaunganishwa kwenye shule hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ukienda zahanati ya Meserani Bwawani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru Mungu kwa sababu kwa jitihada za halmashauri yako na wewe mwenyewe zahanati hiyo inatoa huduma kwa sasa, lakini bado hamna nyumba ya watumishi. Kwa hiyo wataalamu walioko bado wanatumia jengo hilo hilo kama zahanati, na ndio hilo hilo ndio sehemu ya kujihifadhia wao, ambayo inakinzana na taratibu za afya au sema hata vikao vya ita nini jimbo bodi ya afya wanazikataa taratibu zile. Mheshimiwa Mwenyekiti, jitihada zimefanyika kweli, jengo liko usawa lenda kwa na mpaka sasa halmashauri imeweza kutoa milioni 10 na tuliahidi kwamba tutatoa milioni 40. Sasa tuna zaidi ya mwaka sasa tunaahidi tu kwamba tutapeleka milioni 30 kwa ajili ya umaliziano ya jengo hilo, lakini bado hatujafanya hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tunashukuru kwa sababu vikundi vya akina mama, vijana na wanaendelea kupata mikopo kutoka halmashauri, lakini tuna changamoto ya vikundi vya walemavu kutojitokeza kwenye halmashauri na kuomba mkopo huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia pamoja na tumeona survey ya umeme, lakini kuna baadhi ya vitongoji ambao mpaka sasa hamna hata dalili wao wa kupata umeme huko mbeleni. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia tuna ubovu wa barabara hasa kwenye shule za msingi kama Losingiran, Sokoine hapo jeshini kupita MH, kwamba kipindi cha mvua kwa kweli hata magari wanaoleta wanafunzi wanaishia pale barabarani na hata watumishi na wenyewe wanashindwa kufika shuleni hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo machache naomba kuwasilisha.